Na hata mtazamaji unayezidi kuitazama runinga yetu ya Sura tena leo tunakaribisha moja kwa moja ambapo tumekuandalia habari za spoti. Usisahau kwamba tutazidi kukurushia habari moja kwa moja jinsi ambavyo zinazidi kuzuka hapa nchini Kenya na popote pale duniani. Hapo mengine tutayapata ambapo tunakuandalia mgeni kutoka hapa shuleni Masai Mara atakayekuwa anaangazia masuala ya spoti, afahamikae kama vile Lewis Osindi. Hayo na mengine mengi tuyapate kwa njia iliyo ya ufasaha na utulivu. Nazidi kupeperusha habari moja kwa moja. Leo hii tuko na mgeni studioni afahamikae kama vile Lewis Osindi ambaye ni mwanafunzi katika chuo kikuu cha Masai Mara mwaka wa pili, ambapo tunakuja kuangazia masuala na spoti. Hujambo na karibu. Naam, Lewis, vipi?
Ai, salama kabisa.
Ningependa uanze tu kwa kutuambia majina yako.
Kwa majina yangu naitwa Lewis Osindi, mwanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Masai Mara. Na nashukuru sana kwa kunialika siku ya leo ili tuweze tukazungumzia machache hivi.
Karibu karibu. Pia sisi tumefurahi kukuona studioni.
Nashukuru, nashukuru.
Vile tungependa uweze kutufahamisha kwamba wewe unafanya kozi gani?
Mimi nafanya kosi ya utangazaji kutoka Chuo Kikuu cha Masai Mara mwaka wa pili. Naam.
Shukran sana. Moja kwa moja hadi kwenye mada ya leo. Mada ya leo tunaangazia masuala ya spoti. Kabla tuanzie masuala ya spoti, kabla tuende ndani kabisa tuanzie mchezo uliochezwa wiki iliyopita. Wana Manchester United dhidi ya Tottenham. Vipi kuhusu huo mchezo? Maanake uliona Bruno alikuwa ashapewa red card mapema bana.
Bruno aliweza kupokea kadi ya njano.
Nyekundu.
Ilikuwa kadi nyekundu, si kadi ya njano hiyo. Lakini ilionekana kwamba ni kuwa kiburi chake. Unajua huyu mchezaji ana kiburi sana huyo. Hata kama ana uwezo wa kucheza mpira kwa ufasaha kabisa, ana kiburi kwa upande mwingine.
Yeah.
Aliweza kucheza mpira mzuri, lakini pande nyingine kiburi kikajaa, akaweza kuleta vurugu kidogo. Aliweza kuyapata matokeo yake.
Kwa habari zile zilizokuwa ni kwamba Bruno Fernandes atakuwa akicheza michezo mitatu ambayo inakuja ijao. Kwanza mchezo ambao utakachezwa leo atakuwepo. Nasikia kwamba hiyo kadi yake ilikuwa ishatolewa.
Naam, naam, naam.
Vipi kuhusu swala la kuchochewa kwake Pep Guardiola ambaye ni nahodha wa timu ya Manchester City kwa mchezo uliochezwa weekendi iliyopita mara kwanza? Sijui kama unakumbuka mchezo huo uliisha bao 2.
Bao 2-2.
Yeah.
Mchezo huu ulikuwa mkali kabisa, eh?
Nakumbuka Arsenal walifunga bao la pili wakarudi bana na matano.
Wajua kwamba Pep Guardiola amekuwa akijiamini kwamba yeye ni timu kubwa, eh?
What?
Katika mechi zote anaweza akashinda liwe liwalo, lakini Arsenal wameweza wakamkonfirmia kwamba pia nyumbani kwao wanaweza wakapigwa. Yaonekana kwamba Erling Haaland anaonekana kupeana mpira kwenye mchezaji wa Gunners kwenye kichwa.
Haya. Naam, niliona akimrushia mchezaji Gabriel, eh?
So wana Man City wanaonekana kuchanganyikiwa. Hii ni baada ya Arsenal kuonyesha kwamba wanaweza wakacheza mpira mzuri zaidi kuwaliko, na jambo hilo limeweza kuwapa wana Man City wasiwasi sana.
Haya. Mtazamo wako ni upi ulipoangalia mchezo ule ulipokamilika? Uliona Erling Haaland akimshika bega kocha wa timu ya Arsenal akimwambia kwamba ajitie moyo. Sijui mtazamo wako ni upi hapo kati ya Erling Haaland, ni madharau ama ni vipi?
Erling Haaland anaonekana kuridhika na matokeo, lakini si kwa hajaridhika vile, na jambo hilo ni kama halikumfurahisha kabisa, halikumfurahisha. Aliridhika lakini hakufurahishwa na matokeo ambayo yaliweza kutokea. Walikuwa wamejipanga kwa ukamilifu kwamba alama ni 3-3. Hawakuwa wanaaminia kwamba Arsenal wanaweza chukua alama kutoka uwanjani mwao. Lakini hata hivyo hajaonekana kuridhika vyema. Wajua huyo Haaland anakuwaga mchezaji ambaye ni mwenye ana skills zote. Haaland anaheshimika kwenye Premier League. Anajulikana kama Simba, tunaweza kumquote kama Simba.
Simba wa Man City.
Sawa, sababu ashafunga mabao mingi. Pia vile vile ukiangalia mchezo uliochezwa Chelsea baina ya wana Brighton, wanasema kwamba Cole the Palmer, sijui unamfahamu,
Kabisa. Ya, naam.
aliweza kufunga mabao 4 kwa dakika 20.
Palmer ameweza kuvunja rekodi ambayo imechukua muda sana kuvunjwa kwenye ligi kuu Uingereza. Na Palmer huyo mwenyewe kijana mdogo sana. Skills anazo. Talanta yenyewe ameionyesha. Yaonekana kwamba Chelsea msimu huu itaweza kumaliza katika tatu bora ama inaweza kamaliza katika 1, 2, 3 hapo.
Ikiwa namba 1.
Hapo.
Pia tunawatumainia mema wote hao wana Chelsea. Ukiangalia vile wanasema kwamba Manchester City na Manchester United wako kwenye kikao kuzungumzia kumsajili nyota wa Bayer Leverkusen Jeremy Frimpong. Vipi kuhusu hayo? Unasikia kwamba wana Bayer Leverkusen wanasema kwamba wanataka paundi milioni 150 kwa mchezaji huo wa miaka 21.
Mchezaji huyo ameonekana kuwa shupavu sana. Hata inavyoonekana kwamba wana Man City, wana Man United wanaonekana kwamba wanamhitaji wote. Tukiangalia timu zote mbili ni kama wote wanahitaji kuwa na viungo bora. Huyu akiwa kiungo bora kwa kuwa ameweza akashinda ligi Uingereza, si Uingereza, imekuwa ligi ya
Ilikuwa ligi ya Uingereza msimu uliopita, wana Bayer Leverkusen ndio waliweza kushinda Bundesliga.
naam, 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 naam. Naam, amekuwa kiungo kati ya viungo bora katika timu hiyo, na nasikitika kwamba atakapotoka katika hiyo timu pia viongozi wenyewe watahisi vibaya sana. Itakuwa ni siku mbaya sana atakavyotoka huko.
Lakini hamna shida, acha tukasubiri yale yatakayotokea. Kuna baadhi ya fununu kwamba kocha wa Manchester United Erik ten Hag atakuwa anaiaga timu ya Manchester United, lakini bado pia tukiangalia timu ya Arsenal, Bayern, Manchester City na Real Madrid ziko katika kumsajili kiungo wakati wa Ujerumani ambaye ni Florian Wirtz kutoka timu ya Bayer Leverkusen.
Naam, naam.
Vipi kuhusu hayo?
Kiungo huyo ameonekana kuwa shupavu sana katika timu hiyo ya kutoka Ujerumani, na ameonekana kuwa shupavu sana.
Wirtz.
Naam.
Lakini bado wako kwenye mazungumzo, hawajakamilisha ripoti hiyo kuhusu kumsajili kiungo huyo.
Lakini sasa tunasubiri kuona ni timu gani ambayo itabainika kwamba itaweza kumchukua kiungo huyo, kwa kuwa bado wako katika mazungumzo dhidi ya Man City na Manchester United. Timu itakayofanikiwa kumchukua kiongozi huyo itakuwa na bahati sana.
Vile vile sidhani kama tutakuwa na mengi ya kuangazia. Ila tu jana naona Real Madrid iliangusha watu vibaya sana. Unajua Real Madrid jana kupigwa bao 1 na timu ya Lille si mchezo sana. Hata Girona yenyewe uliona vile walikuwa wanacheza mpira ulikuwa sawa, lakini waliweza kulimwa bado.
Real Madrid kuweza kuchapwa bao 1-0 inakuwa ni jambo ambalo si la kawaida kwa kuwa watu wamezoea kwa Real kawaida ni ushindi, ushindi, ushindi.
Watu wamezoea kwamba Real is a win, a win kila masaa.
Lakini pia jana waliowekelea beti kwa kweli wameweza kuchomeka. Muhindi jana na amekula hela sana. Lakini Real inaonekana kwanza kupoteza nguvu kidogo. Kwanza tukiongelea upande wa ushambuliaji. Upande wa ushambuliaji ni kama umeanza kupoteza nguvu kidogo, na jambo hilo ni kama meneja amelalia masikio kidogo.
Ni sawa pia. Vipi kuhusu michezo ambayo itakayochezwa leo? Naona kwamba leo wana Chelsea wako na mchezo, wana Manchester United tuko na wana Porto. Waonaje kuhusu haya?
Kulingana na michezo ya leo, yaonekana kwamba kuna ni michezo
Ipo dalili ya Manchester United kushinda, Chelsea kushinda, Porto kushinda ama
Manchester United kushinda. Michezo hiyo inakaa tricky sana. Ni tricky sana. Ukiangalia ukizingatia Manchester United ikiwemo na Chelsea, hizo zinajulikana kwamba ni timu kubwa za Uingereza.
Hata kama Manchester United imerudi nyuma kidogo, ina machungu yale ya kupigwa kama nyakati mbili mfululizo.
Acha mambo. Acha mambo, acha mambo.
Lakini kwa hivyo kuna possibility za kuonyesha kwamba Manchester inaweza shinda, Chelsea inaweza shinda, lakini huu mchezo ni mgumu. Lakini kwa upande wangu Chelsea itashinda.
Chelsea itashinda pia, so tuseme unajua Chelsea wana watu wao wa kucheza nao pia, Manchester United wako na Porto. So sijui uonaje. So bado tuseme Manchester United tutapigwa na wana Porto.
Manchester United hapo sasa, Manchester United hawezi, Porto hawezi fanikiwa. Ikifikia ni mahali Manchester United na Porto, kwa kuwa Manchester United watakuwa na machungu ya Chelsea pia, hawezi fanikiwa kabisa kushinda huu mpira. Ukikuja mpira wa Girona na Feyenoord, huo mpira ni mgumu pia, lakini
Ilisha mabao 3-2.
huo mpira uliisha mabao 3-2. Hata hivyo Girona walijaribu kujituma wakiwa nyumbani kwao, lakini mambo yalienda tenge. Jambo hilo halikuwafurahisha kabisa, lakini ilibidi wakubali matokeo pia. Tukiangalia pia kuna mchezo fulani hapa wa Shakhtar versus Atalanta. Tunaona Atalanta wanafanikiwa kuwalima Shakhtar mabao 3-0. Atalanta ni kama wanakuja sana kwa kasi, jambo ambalo lafurahisha sana.
Shukran sana hapo kwa wanatalanta. Pia tuna kila timu tuitakia mema, ni kujituma tu kunatakikana.
Naam, naam. Kabisa.
Ya kufikia hapo nakushukuru sana kwa kutembelea studioni.
Nashukuru pia.
Maybe kama kuna jambo ungependa kuambia watazamaji ama jambo ungependa tu kuongea.
Kuambia watazamaji ningependa kuarifu kwamba hii njia ambayo tunahisi kwamba kocha wa Manchester United kuna fununu kwamba atakuja kutoka na kureplacewa na meneja wa Newcastle ambaye ni
Unajua habari hizo hazijakuwa kamilifu though, japo wanasema kwamba Eddie Howe na Graham Potter aliyekuwa mchezaji wa Chelsea zamani wapo katika hiyo ya kuwania uongozi ama wa kuwania kuja kuwa kocha wa Manchester United iwapo Erik ten Hag atakuwa ameondoka Manchester United.
hazijawa kamilifu, lakini ni fununu, ni fununu. Naam. Naam. Tukiangalia kwanza Erik ten Hag anaonekana kulalia masikio, ndio maana Manchester United ni kama imepoteza mwelekeo kidogo. Na jambo hili haliwafurahishi kabisa mashabiki wa Manchester United. Ukikuja mameneja, timu kuchapwa mara mbili mfululizo, mara tatu, jambo hilo halileti shangwe kabisa, mashabiki wanaumia. Kwa hivyo tutakaposikia kwamba meneja huyo ametoka, nadhani wana Manchester watapata furaha kidogo, kwa kwamba wataona kuwa kutaweza kuwa na mabadiliko kiasi, timu itaweza kurudi katika njia iliyo mkondo wake. Naam.
Tunashukuru kwa muda wako ndugu.
Na nashukuru pia.
Asante sana. Naam, kufikia hapo mpenzi msikilizaji na hata mtazamaji, hatuna budi kusanzuka studioni, maanake ubigo ubigo wa jumbe tayari tushadunda. Kumbuka kwamba tutazidi kupeperushia habari moja kwa moja kwa jinsi ambavyo zinazidi kuzuka hapa nchini Kenya na kote ulimwenguni. Langu mie niite Justin Ogari.